Si nimewaambia huu si ni mwaka 2025? Nimewaambiaje? Twendeni mazoezini. Tumekubaliana 2025 tutafanya mazoezi. Tutatoa kitambi, tutapiga shoda, tutapiga kifua, tutapiga mwalimu yuko pale ananisikiliza.
Hello, mambo vipi? Naamini uko poa.
Tutaruka kamba, tutakimbia, tutamwaga jasho, ili mradi tuwe fit.
Okay, leo katika moja na mastori makubwa ambayo yana trending mtandaoni ni juu ya huyu mchungaji IPM, ambaye ni mchungaji maarufu kwa sasa ambaye yuko trending sana mtandaoni.
Unapofanya mazoezi unakuwa na appearance nzuri. Unapofanya mazoezi hata ukisimama hivi wakikuangalia wanasema binadamu yule kasimama.
Na leo ameleta balaa na kuzua kihoja zaidi katika mitandao ya kijamii, hususani pale ambapo alipopost kupitia YouTube channel zake, akaunti zake za Instagram, Facebook na kwingineko, ambapo akiwahimiza waumini wake wote kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi ili kuweka miili yao sawa.
Na mtoto wa kiume pia wakati mwingine lazima uwe na kifua fulani cha kuvimba mbele ya mtoto wa kike. Sema amina. Pigeni push up, acheni kukaa kinyonge. Walitudanganya wakatuambia dhambi sio dhambi, mazoezi ya mwili yafaa. Maandiko yanasema hayo. Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu.
Hili limekuwa si jambo ambalo la kushtukiza sana, imekuwa ni tofauti sana na wachungaji wengine wengi.
Mazoezi ni muhimu. Mazoezi ni afya.
Yeye amekuwa akienda tofauti zaidi kila kukicha, na hajatuma tu kwa maneno, bali amekuwa akionyesha na nadharia ya vitendo mambo jinsi gani ambavyo yeye binafsi yake amekuwa yuko mstari wa mbele kwenye kufanya mazoezi.
Mazoezi yanakupa nini? Umakini zaidi. Ngozi yako kufanyaje? Kunawiri, unatoa zile sumu. Yale mambo yote kwenye ngozi yanazuia ngozi ifanyeje?
Lakini kubwa zaidi katika hili, amewahimiza waumini wake kufanya mazoezi huku na kuwasisitiza kuwa kufanya mazoezi hususan kwa vijana wa kiume ambao wanatokana na kanisa lake kutawasaidia kuongeza muonekano kwa masista du na wadada wa mjini ambao binafsi yao wanapenda muonekano wa wanaume zaidi.
Mazoezi pia unakuwa na uwezo wa kupumua vizuri. Hata mapenzi pia una perform vizuri. Haya, endelea na tumbo lako hilo. Si nimewaambia huu si mwaka 2025? Nimewaambiaje? Twendeni mazoezini.
Lakini hili hata kinadharia kikawaida si jambo baya, ni jambo zuri zaidi, lakini perform zaidi ambayo imekuwa ikizua hoja zaidi na watu kutoa comment mbalimbali kwa mchungaji huyu vipi anatoa mahubiri yake pale ambapo alipoambia kwamba hata inasaidia kuongeza sehemu ya performance ya tendo la ndoa katika ndoa.
Tumekubaliana 2025 tutafanya mazoezi. Tutatoa kitambi, tutapiga shoda, kifua, tutapiga benchi, tutapiga incline, tutapiga decline. Mwalimu yuko pale ananisikiliza. Tutafanya mazoezi yote. Tutaruka kamba, tutakimbia, tutamwaga jasho, ili mradi tuwe fit.
Kwa hiyo nini kinachoendelea? Basi ni kuache na wewe utazame video hii ambayo alishare kupitia mitandao yake ya kijamii, lakini nawe kuna cha kujifunza kupitia hili.
Unapofanya mazoezi unakuwa na appearance nzuri. Unapofanya mazoezi hata ukisimama hivi wakikuangalia wanasema binadamu yule kasimama.
Hata mimi binafsi yangu nimeunga mkono mahubiri anayotoa, yanafundisha lakini na pia yanaelekeza binadamu kujisimamia katika misingi ya afya bora kwa ufanyaji wa mazoezi na kuzingatia milo sahihi ili kuweza kulinda imani zetu, lakini pia kujilinda kutokana na jamii na watu waovu, lakini pia hata kulinda pia ndoa zetu, kwa sababu mazoezi ni afya na mazoezi unapofanya pia huwa ni kinga.
Na mtoto wa kiume pia wakati mwingine lazima uwe na kifua fulani cha kuvimba mbele ya mtoto wa kike. Sema amina. Pigeni push up, acheni kukaa kinyonge. Walitudanganya wakatuambia dhambi sio dhambi, mazoezi ya mwili yafaa. Maandiko yanasema hayo. Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu. Mazoezi ni muhimu. Mazoezi ni afya. Mazoezi yanakupa nini? Umakini zaidi.
Kwa hiyo mazoezi ni kinga na mazoezi ni afya.
Unakuwa clear muda wote, yanakufanya kuwa active.
Hem, mtoto kaitazame video hii, lakini usisahau kucomment, kulike na kushare, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata update zote za makala yetu, story, simulizi, lakini na update zote kuhusiana na swala zima la movie na mengineyo.
Mazoezi yanakufanya pia hata ngozi yako kufanyaje? Kunawiri, kwa sababu unatoa zile sumu. Yale mambo yote yalikuwa kwenye ngozi yanazuia ngozi isipumue vizuri. Ukifanya mazoezi pia unakuwa na uwezo wa kupumua vizuri. Hata mapenzi pia una perform vizuri.
Msimuliaji wako au mletaji nakala yako siku ya leo hapa mimi Haji MTolya.
Haya, endelea na tumbo lako hilo.
Twende tukatazame kwa pamoja.
Si nimewaambia huu si ni mwaka 2025? Nimewaambiaje? Twendeni mazoezini. Tumekubaliana 2025 tutafanya mazoezi. Tutatoa kitambi, tutapiga shoda, tutapiga kifua, tutapiga bench, tutapiga incline, tutapiga decline. Mwalimu yuko pale ananisikiliza. Tutafanya mazoezi yote. Tutaruka kamba, tutakimbia, tutamwaga jasho ili mradi tuwe fit. Unapofanya mazoezi unakuwa na appearance nzuri. Unapofanya mazoezi hata ukisimama hivi wakikuangalia wanasema binadamu yule kasimama. Na mtoto wa kiume pia wakati mwingine lazima uwe na kifua fulani cha kuvimba mbele ya mtoto wa kike. Sema amina. Pigeni push up, acheni kukaa kinyonge. Walitudanganya wakatuambia dhambi sio dhambi, mazoezi ya mwili yafaa. Maandiko yanasema hayo. Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu. Mazoezi ni muhimu. Mazoezi ni afya. Mazoezi yanakupa nini? Umakini zaidi. Unakuwa clear muda wote. Yanakufanya kuwa active. Mazoezi yanakufanya pia hata ngozi yako kufanyaje? Kunawili, kwa sababu unatoa zile sumu. Yale mambo yote yalikuwa kwenye ngozi yanauzuia ngozi ifanyaje? Isipumue vizuri. Ukifanya mazoezi pia unakuwa na uwezo wa kupumua vizuri. Hata mapenzi pia una perform vizuri. Haya. Endelea na tumbo lako hilo kubwa.